Mimi naibu wa chifu kata ndogo ya Nang'eni mjini Webuye. Nilipigiwa simu na mzee wa kijiji cha Bwabia akiniambia kwamba kuna mama ambaye alikuwa amechoma watoto wake kutumia karatasi ya nylon ambayo ilikuwa na moto, na nilichukua jukumu la kwenda paka pale, na kweli nikahakikisha kwamba alikuwa amefanya hivyo. Watoto wakaconfirm kwamba alikuwa amefanya hivyo. Na katika hii harakati za kuuliza watoto, mama alipata nafasi ya kutoroka, lakini tulijaribu njia zote, tukamfata mpaka kijiji jirani ambayo ni Sango na tukamshika tukiwa na pamoja na wananchi, ndiposa tukampeleka katika kituo cha polisi. Huyo mama alichoma watoto watatu, wawili ni wa mke mwenza ambaye ameenda, waliwachana na bwanake, na mmoja ni wake. Mkubwa kwa hawa watoto alikuwa na miaka 10 ambaye ni Boniface. Alafu wa pili alikuwa na miaka 8 ambaye ni Eric. Watatu ambaye ni mtoto wa huyo mama mwa kumzaa anaitwa Simiyu. Na inasemekana kwamba hawa watoto walichomwa baada ya kukula githeri bila idhini ya mama. Lakini kulingana na mimi kama mtawala wa sehemu hiyo, hii sio mara ya kwanza mimi kusikia kwamba huyo mama hutesa hawa watoto. Na ndiyo siku hiyo kweli nikathibitisha na nikaona lazima nimchukulie hatua na sheria ifanye kazi yake baadaye. Na tena ningependa kuhimiza wananchi, haswa wazazi, kwamba kama kuna mzozo wowote kwa boma, ni vizuri wajue njia ya kutanzua mzozo huo. Haswa kama ni kupeana adabu, wajue adabu ambayo wanajaribu kupatia watoto, isiwe adabu ya kuenda kiwango cha unyama. Asante.
Good.